Nikiri kabisa katika mwaka huu wafanyakazi kwa pamoja mmejitahidi sana kutekeleza majukumu yenu mlio wengi. Mmefanya kazi nzuri. Hiyo lazima niseme. Na kuna watu ambao wamekuwa wanakesha katika kutekeleza haya majukumu. Kuanzia tulipokuwa tunatunga sera ya kilimo mpya, tunaiuisha ili tuirekebishe, kuanzia mifumo mbalimbali ambayo tumekuwa tukitunga, kwa sababu kule wamesema lazima tuwe na energizing structures, tumekuwa tukibadilisha mifumo ile structures. Mmefanya kazi nzuri, lakini bado hatujafikia tunachotamani. Mwaka ujao, moja ya kipaumbele muhimu, lazima ile sera yetu ya kilimo ikamilike, iuishwe, ikamilike, ianze kufanya kazi na wadau wote waielewe. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunataka kujua wadau walioko kwenye sekta ya kilimo wanaofanya kazi inayohusiana na sekta ya kilimo wako wangapi, wanatoa huduma gani, wanafanya kazi gani? Kwa sababu kuna watu wengine wabaya wako huku kwenye sekta ya kilimo na hatuelewi wanachofanya. Wanapewa hela nyingi na wafadhili, wanapewa hela nyingi na watu mbalimbali huko, wanasema wanafanya kazi kwenye sekta ya kilimo kuondoa umaskini. Ukiangalia hakuna kinachoendelea. Sisi kama wizara ya kuratibu hayo yote, lazima tuhakikishe kwamba tunawafahamu kwa majina, kwa maeneo, kwa kiasi cha fedha walizowekeza. Ndio maana katibu mkuu, mwenyekiti wa kikao, tuliweka kipaumbele mwaka huu kwamba kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili mpaka tarehe ngapi? Mpaka mwezi wa 4, tunataka wadau wote kwenye mnyororo mzima wa thamani wajisajili, wasajiliwe, tuwatambue. Kama sisi wenye dhamana ya kilimo hatuwezi kuwajua hao watu, nani atakayewajua? Nani atakayeweza kujibu haya maswali ili tuseme amescore 60 kwa 100, 80 kwa 100, kama sio sisi tulioko hapa? Nimeangalia kwenye mkakati, katibu mkuu, sioni. Ina maana bado haijawaingia vizuri. Tunaposema usajili wa wakulima, usajili wa wadau mbalimbali haijakaa, hawaoni kama kipaumbele. Sasa hiyo sio sahihi. Hiki ni kipaumbele ili tuwe na takwimu sahihi za kila namna, za uzalishaji, za masoko, za mapato, za fedha na kadhalika. Tunataka lazima tuwajibike ipasavyo.